Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tena tuzungumze habari za kimichezo, na leo tuko na mtu muhimu sana katika timu ya JKT Tanzania, na huyu si mwingine Dr. Muhammad Jumanne. Tutakwenda kuzungumza, tunafahamu wote ambacho kiliwakuta timu ya JKT Tanzania, walipata ajali baada ya kutoka safari maeneo ya Bunju, lakini pia atatujuza hali ya wachezaji mpaka sasa ikoje, lakini pia tutazungumza na mambo mengine mengi ambayo tusiyojua kutoka kwa Dr. Muhammad Jumanne. Karibu. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Karibu kwanza Bwigane TV.
Asante sana.
Tuambie kwanza, tuanzie hapo moja kwa moja kwanza, hali ya kikosi mpaka sasa ikoje?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu toka siku ya tukio ambayo ilitokea mpaka leo tulipofikia, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Asilimia kubwa waliopata mshtuko wamerudi na wanaendelea vizuri, na mpaka sasa hivi wanaendelea na mazoezi. Jambo la kumshukuru Mungu kabisa.
Je, kuna mchezaji ambaye alipata majeraha makubwa zaidi labda mpaka sasa hajakaa kwenye?
Amna, asilimia kubwa ya wengi waliopata nani wengi wao ni nani ya mshtuko, mgongano mgongano, kwa sababu watu jinsi walivyoangukia. Kwa vile vitu vipo ambavyo mtu yote anaweza kumkuta ambayo ile migongano, kwa hiyo huwezi kumchukua moja kwa moja ukasema kwamba hana shida, hujajua nini kinachoendelea kwenye mwili wake. Kwa lazima umpe muda wa kupumzika imadi kuona kwamba je, ile kitu kilichomtokea ni kikubwa au kidogo. Ila kwa wale ambao wenye kompeni kubwa tulienda kuwafanyia vipimo, lakini tukaenda tukaona ni maumivu ambayo yapo ya kawaida. Kwa hiyo tuliendelea na matibabu mpaka sasa hivi namshukuru Mungu wapo vizuri.
Kati ya timu mojawapo ambayo ina wengi wanaitazamia ni timu ya JKT Tanzania, kwamba inasemekana mnafanya mazoezi magumu mno. Hii kiafya, lakini pia kwa mchezaji. Je, kuna ukweli? Kwanza tuanzie hapo ndani yake.
Mazoezi yapo ya kawaida, kila kocha ana programu yake. Afaa hamna kwamba sema ndo kwa sababu watu wameshazoea kwamba kwa sababu ni timu ya jeshi basi mazoezi yao yatakuwa kama ya jeshini. Kuna tofauti ujue kwenye mazoezi ya kule na kwenye mpira. Huwa mara nyingi makocha sasa hivi wanakuja na nani vingi sana vya kufundisha. Na hata wewe mwenyewe kama dokta unaangalia, ukiona program imezidi kuwa kubwa unamwambia kocha punguza, unaenda unamfuata. Sasa nashukuru Mungu kocha huwa mara nyingi huwa tunasikilizana. Asilimia kubwa anachokifanya kocha na mimi huwa mara nyingi tunashauriana. Kabla hajaandaa kitu lazima anifuata, ananiomba ushauri, na mimi namwambia bwana kuna 1 2 3 tufanye hivi, tunaenda sawa. Hamna ile kwamba ni mazoezi ambayo yanazidi kumsababishia mtu kumoverdose zaidi ya. Ni mazoezi ya kawaida na ambayo yanamjenga na anakuwa bora zaidi.
Hii ikoje kwenye upande wa kilo kwa mchezaji? Wengi wanasema mchezaji akifikia kilo kadhaa kucheza hapana. Hebu tufafanulie zaidi Dr.
Amna, nategemea na mtu mwenyewe jinsi anavyoweza ku manage mwili wake. Sababu kuna mwingine unaweza kumuona bonge lakini anakaa anacheza vizuri. Uzito wake kwamba yeye unaona ni minyama, lakini kwamba uzito wake upo una maintain kufanya kitu ambacho anachokiweza.
Upande wa kilo sasa, labda kuna kilo ambazo zinamlimit mchezaji, kilo mpaka hizi hapa ndo anatakiwa kucheza, na kama akizidi hapa anatakiwa kufanya mazoezi zaidi.
Sasa ndio maana huwa mara nyingi sijakutana na changamoto hiyo ya watu wenye kilo. Hayo ni kusema kukutana na watu wenye kilo nyingi. Huwa asilimia kubwa ni kilo mtu amezidi sana ni 70. Yaani toka nimekuja hapa kabla wakiwa kwenye mapumziko unakuta mtu akirudi kambini ana kilo 70, akija akifanya mazoezi inapungua, anakuwa anafika kwenye sehemu yake ambayo anatakiwa.
Bwana dokta, kuna kitu ambacho mimi pia wasikielewi. Inawezekana pia na mashabiki watazamaji uwanjani wa hawaelewi. Unakuta mchezaji kapigwa bonge labda la buti kwenye mguu, lakini dokta ukifika pale naangalia kitu ambacho cha kwanza mnaweka labda mnatoa ile barafu unamwekea ile, labda tufafanulie inasaidia nini labda.
Barafu kwanza ni dawa. Barafu ni dawa ambayo inaweza maumivu yoyote inamsaidia mtu kufanyaje kuijuza ikawa vizuri. Kwa hiyo inategemea kwanza uwanjani huwa mara nyingi inategemea na maumivu mtu anayokutana nayo. Kuna mtu anaweza kukutana na maumivu ambayo ya kawaida kabisa. Sababu ukigonga kwenye mfupa lazima mfupa utauma. Yaani ukiona mtu kagonga kwenye mfupa lazima mfupa utauma. Kwa hiyo ukienda ukimwekea barafu inapunguza maumivu. Kwa hiyo unakuta mtu anaendelea, ukimspray maumivu yanapungua, anaendelea na mchezo.
Na kuna ile spray ile mnayopiga spray.
Kwa mtu unamspray anaendelea na mchezo. Lakini kuna mtu ambaye ukikuta na maumivu makubwa hawezi kuendelea. Na ndio maana unakuta mtu ukiingia uwanjani muda mwingine mtu ka enka kawaida, ukienda ukimwekea barafu inapoa na anaendelea na mchezo.
Hivi inawezekana, maana ukipigwa sehemu hiyo inakuwa
Huwa mara nyingi mtu anacheza.
Sasa inategemea na amegongwa kiasi gani. Ukiwa mtu maumivu yapo makali sana, mtu hawezi kuendelea na mchezo. Unakuta ni maumivu ambayo anakutana nayo kwenye uwanjani, maumivu ya kawaida. Unaweza kushangaa ukaona mtu kamrukia guu, lakini kwamba ile zewe jinsi ilivyomkuta yeye haipo hivyo, labda mtu imemgusa kidogo.
Hivi kulikuwa kuna mawasiliano gani kati ya refarii na dokta kwenye benchi? Kwa sababu refarii bila shaka mimi najua ana uzoefu mdogo sana wa mambo ya tuseme ya udokta, ndio maana kuna madokta. Lakini unakuta kuna mchezaji amepigwa au kwa namna gani ameanguka vibaya, lakini unakuta mchezaji nani refarii bado anaendeleza mpira. Wewe dokta unakuwa umekaa yani umecheki unakuwa tension kwa namna gani kutazama lile tukio mpaka unakuta sometime dokta mnagombana na refarii. Unakuwa haraka kugundua ile tatizo. Hii imekaa.
Kwanza ukiwa dokta naye ni mchezaji, kwa sababu kila kitu kinachotokea pale unatakiwa ukiangalie na ujue kinaendelea vipi.
Okay.
Sababu huwezi ukawa mimi watu wanacheza naenda kushambulia goli la mtu mwingine afa mimi nikaangalia upande wa mtu, upande wa mpinzani wetu, upande wetu. Kwa kwanza unatakiwa ufuate matukio jinsi yanavyoenda. Kadi ya mpira unapohamia na wewe unatakiwa uende huko. Imadi, kwa nini ninasema hivyo? Sababu inaweza katokea tatizo, mtu akaanguka au amegongana kichwa kwa kichwa. Kwa hiyo ukiwa umekaa pembeni unatakiwa usome mchezo jinsi ulivyo. Alafu kuna matukio mengine mtu jinsi wanavyokutana ni matukio ya hatari, wewe unatakiwa wewe mwenyewe uwe sharp kwa ajili ya kufanya kuyasoma na kuangalia nini kinachoendelea. Na ndio maana unakuta mtu kaumizwa maumivu ya miguu, huwa hatuingii moja kwa moja hadi tuitwe. Lakini inapokuja kwenye swala kwenye kichwa, kichwa ujue ni tatizo lingine tofauti na miguu. Kwa hiyo lazima unapoona imetokea lazima wewe mwenyewe kabla hata refa hajakuita. Na ndio maana unakuta muda mwingine hata marefa wenyewe asilimia kubwa sasa hivi nashukuru Mungu au tunachofurahia kwamba hata marefa nao wanapewa nani vitu vya awali kwa ajili ya kujijua kwamba nini kinachoendelea. Tupo kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu, hatupo kwa ajili ya kumuumiza mtu. Kwa hiyo nao wanakuwa wanaangalia kwamba tukio hili sahihi dokta kuingia, pamoja wanashambuliwa, lakini mtu alivyokutana ni sahihi dokta kuingia.
Okay, sawa, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Nimejifunza mengi sana kwako.
Yeah.